Moja kati ya changamoto zilizoko Tanzania au kwa Watanzania ni ukosefu wa elimu sahihi ya msingi. Ukosefu wa elimu sahihi ya msingi. Kuna masomo kama sita au matano ambayo mwanadamu anatakiwa ayaelewe, kwa Mtanzania aelewe. Nikasema somo la kwanza lazima mtu ajue somo la uandishi, kwa maana ya kusoma na kuandika. Hiyo ni muhimu. Kila Mtanzania anatakiwa ajue kusoma na kuandika. Somo la pili, kila Mtanzania anatakiwa ajue kuhesabu, kwa sababu maisha ni mahesabu. Maisha ni mahesabu. Kwenye kila kitu duniani ujue kuhesabu. Ujue kuhesabu mazingira, ujue kuhesabu matukio, ujue kuhesabu matokeo pia. Wale ambao kidogo mmesoma nafikiri kama mmefika form 4 au la saba nafikiri, kuna somo linaloitwa probability. Probability ni hesabu za kupredict, za kutabiri mambo yajayo. Ni kabisa ni elimu ile, ila kule shuleni imefundishwa kwa namna ya kufaulu mtihani. Naelewa vizuri eh? Somo la tatu ni somo la biolojia au mnaita primary mnaita sayansi, lakini biolojia kabisa ya mwili wa mwanadamu. Mwanadamu aujue mwili wake vizuri, akisikia kichwa kinauma ajue hapa ni nini, akisikia tumbo ajue hapa ni nini. Tanzania wengi hawana hizi elimu, hawana. Na hata wale ambao wamesoma wamesomeshwa kujibu mitihani, hawana. La tatu, jiografia, mazingira. Watu wajue mazingira wanayo yaishi, kwamba mazingira haya yakija ufanye nini, ukiingia mazingira haya uishije, watu hawajui. Somo la ngapi? La nne ni la nini? Ni la uraia. Sekondari mnaita civics eh? Ndio elimu ya uraia. Elimu ya uraia haina dini, haina udini. Ni mtu kujua kwamba hii nchi ni ya kwangu, ni mtu kujua Mtanzania mwenzangu awe mjinga awe mpumbavu awe na akili, huyu ni sawa nani na ndugu yangu, ajue tu hicho kitu kwamba nchi hii ni umerithishwa. Kwa hiyo unatakiwa uitunze ili pia na wanao wakija wasiteseke, wajukuu zako wasiteseke. Uraia huo, uraia. Jana nikaona kabisa watu wa dini hawa wanazungumza vitu vya ajabu kweli, vya ajabu sana. Sema hawa ile elimu ya civics hawana, ile elimu ya uraia hawa hawana. Mimi ni mchungaji, ni mchungaji nikiwa hapa kanisani, lakini napotoka nje ya kanisa, ile elimu ya uraia lazima ni apply hapo, kwa sababu kuna maisha binafsi na maisha ya nini ya kijamii. Lazima nijue kuishi mwenyewe, lazima nijue pia kuishi na jamii. Huwezi taka jamii nzima iishi kama wewe, haiwezekani hicho kitu. Kuna ile elimu inaitwa chemistry, kuna somo inaitwa chemistry huku primary huku nafikiri huku halipo chemistry lipo eh? Kwenye sayansi eh? Ndio. Chemistry ni issue ya wanasema ni compose and the composition of the matter, yani ujue kwa nini uundaji, uchanganyaji. Hivi nikiishi mimi na huyu, hii chemistry hapa inaenda kweli? Hivi tabia yangu mimi na ya huyu, yani kujua kuchanganya vitu ili upate matokeo. Hizi elimu za msingi watu wengi wamezisoma, lakini kuziapply hawawezi. Kwa sababu gani? Umefundishwa vibaya. Matatizo ya Tanzania tunayoyaona leo ni matokeo ya watu kufundishwa vibaya kule shuleni. Hawa maaskofu mnaowaona huku, hawa mashehe maustadhi mnaowaona huku wanatoa matamko bila kuhesabu, ni ukosefu wa kufundishwa kwa usahihi kule shuleni. Huwezi ongea kwa kauli zile, huwezi ongea kwa kauli zile kwenye jamii, huwezi kwamba sasa hivi tutaingia mtaani huko tuchinjane kabisa, kwa sababu sasa hivi issue ni ya udini kabisa. Unamsikia mtu yani kasema kabisa, tena huyo ni kiongozi wa dini, unaongeaje kauli za vile? Kwa hiyo wewe unafurahia watu wakiuana, unafurahia watu wakiuana, mwanao akifa wewe una furaha? Nisikilize, ukiwa mzazi, mtoto wako hata awe mjinga kiasi gani, hutopenda afe, maana ni wa kwako tu.
Na kabisa Watanzania mna usemi wenu, mtoto akinyaa mkono haukatwi, si ndio? Unaoshwa. Sasa huyu anaongea habari ya watu kuchinjana. Nimeona juzi umetoa matamko, mtu kabisa anaonyesha chuki na Wakatoliki. Wakatoliki, na nyinyi kaanzeni, na nyinyi fungueni hospitali, mkae na serikali mpangilie, wenzenu wamewawahi. Lakini pia Wakatoliki ni wa muda mrefu, wenzenu wamewahi, wakajenga mahospitali, mashule, mavio, mavisima ya maji, wamejenga huko. Serikali lazima iwaangalie kwa ukaribu kwamba hawa watu wana mchango kwenye jamii, lazima wakae waangalie. Nasema hapa ni ile elimu ya hesabu ile. Watu wanafeli hesabu za maisha, alafu unawachukia wengine. Haleluya. Naomba niseme hivi ili nisaidie watu, si ndio? Saidie watu hapa. Siwezi kuishi maisha yangu ya ndani nikaishi huko mtaani. Hapana, hapana, hapana. Ndio maana kuna katiba, kuna sheria, kuna kupatana. Jamani Watanzania, hebu tuishi ni hivi, hata kama ndio tuna shida zetu, si ndio? Lakini tuishini hivi. Bwana asifiwe sana. Matamko huwa yanaachilia uumbaji, na huu uumbaji ukibarikiwa tu unaanza kufanya kazi. Hebu naomba nisomee hii Mwanzo sura ya kwanza 3 mpaka 4. Uangalie hapa jinsi Mungu alivyoumba alafu akafanyaje. Haya, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Siku ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Mungu alifanya uumbaji kwa nini? Kwa matamko. Mungu alitamka maneno, alafu roho ikapokea, alafu uumbaji ukaja, nuru ikaja, alafu giza likatengwa. Matamko viongozi wa dini mnayoyatoa, muangalie, muangalie, mtaweka hii nchi sehemu mbaya, mtaweka hii nchi sehemu mbaya. Nasema hapa, viongozi wa dini, Ukristo na Uislamu na imani zingine, muangalie matamko mnayotoa. Kabla hakutamka, piga kwanza hesabu, tamko hili likienda kwa jamii. Kama wewe ni Muislamu ukatoa tamko, je, kwa wasio Waislamu tamko hilo wanalipokeaje? Kama wewe ni Mkristo au dini ya Kikristo mkatoa matamko yenu kwa wasiokuwa Wakristo, je, wanapokeaje? Wanayapokeaje? Je, kama ya matamko yakiwa ni matamko ambayo yanaumba vifo, je, unafikiri kuna mtu ambaye atakubali kufa? Hayupo. Lazima ajenge mazingira ya kujitetea. Ndio pale vita inafanyaje sasa, inaamka sasa. Bwana asifiwe sana. Wanasema acha inyeshe, tujue panavuja wapi. Acha inyeshe, acha inyeshe tujue panavuja. Sasa mvua imenyesha Tanzania hapa imenyesha, mpaka nikasema hivi, mtu kama huyu akipewa eti sasa ndo amekuwa rais president hivi, tutakaa kweli hapa? Tutakaa kweli hapa? Maana katika uraia kila bahati nzuri nchi yetu hii sio ya kidini, sio ya kidini, sio ya kidini. Tanzania kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wasiokuwa Waislamu, kuna wasiokuwa Wakristo na kuna wapagani pia, mpaka na wachawi wapo huko, wapo. Mtu anatoa tamko utafikiri hii nchi yuko mwenyewe, yani yuko mwenyewe, yani yuko mwenyewe hapa Tanzania. Hatuwezi kuwa watu Waislamu, haiwezekani. Hatuwezi kuwa watu wa Kristo, haiwezekani. Hatuwezi wote tukawa Wakristo na Waislamu, hapana. Kuna wengine wana imani zao zingine, ila tu hizo imani zisifanye, zisivunje sheria, yaani zisilete maovu katika nchi. Basi nimeangalia matamko haya wanavyoyatoa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunaamini Mungu, tunaamini Biblia, tuchunge utamkaji, maana utamkaji unaleta uumbaji, unaleta kuumba. Nikiacha pia mambo ya nchi, hata pia kwenye familia, matamko ambayo we mama unatamka pale kwako yanachangia kuwajenga watoto wako au kuwaharibu kabisa. Matamko ambayo we baba unayaongea pale kwako na mke wako na watoto yanachangia kujenga familia au kuiharibu. Matamko hata ambayo mchungaji anayaongea hapa mbele, mimi au pasta au yote yule anapotamka inachangia kanisa linajengeka au linaharibika. Matamko tu haya. Bwana asifiwe sana. Mungu anipe neema siku moja nitembee nchi nzima hii, angalau tengeneza angalau hata kila mkoa kuwa na watu kama 12 au 20, tufundishane hapa mambo ya uraia yakoje. Bwana asifiwe sana. Mimi ni Mkristo, ni mtu wa ufalme wa mbinguni, lakini natunza hii ardhi vibaya mno sana, naitunza ardhi hii. Hivyo nafikiri bila kuwa na nchi, hata hii ibada hapa tunaabudu hapa? Hatuwezi kuabudu. Wewe na Ukristo wako, mavita yakianza hapa, kuna kuomba tena hapa? Hakuna. Na Uislamu wako, mavita yakianza hapa, kuna dua? Mtapiga dua? Hamna. Kuna vitu ni vya muhimu sana kuliko dini zetu hizi. Ndio maana kwa sisi wa Kristo Mungu ana dini. Kwa sisi wa Kristo Mungu ana dini. Kwa Waislamu wanasema Mungu ana dini, tunaheshimu imani yao, lakini kwa Wakristo Mungu ana dini. Yesu amekuja ameleta nini? Ufalme wa mbinguni duniani. Yaani Mungu ana wema. Ndio maana kuna watu wataenda mbinguni alafu mtawakuta huko alafu hamtaamini. Ndio ile katuni, how I don't know kwamba huyu ameingiaje mbinguni huyu. Umeona ile comedy kwa mtandao kama kuna mtu ameingia mbinguni, yani pastor ameenda mbinguni, alafu anajiuliza huyu ameingiaje mbinguni? How? Anamuuliza wewe imekuwaje? Ah, mimi sijui nimeingiaje mbinguni, sijui. Ni kweli itatokea hicho kitu. Mnawadhania kwamba hawa ni wabaya, lakini njoo angalia nyendo zao. Ni kweli kanisani hawaendi, lakini wanaishi vizuri kweli, ni watu wema sana. Hawaendi kanisani, hawaendi msikitini, lakini ni watu wema sana, wema kwenye ukoo zao, wema kwenye familia zao, wema mtaani, wanasaidia watu kwa wema. Mbinguni hawa hapa. Wewe umekariri, hatuwezi kufika kwake Bwana bila pa kupitia kwa Yesu, si ndio? Mwenzako anaamini wema, maana pia Yesu si mwema eh? Ndio. Kwa hiyo hata kama hatakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, si ndio? Lakini kwa sababu tu anafanya yale ya Yesu, yale mema, yuko mbinguni pale. How I don't know, I don't know, na mshaingia tayari huyo. Haleluya eh? Lazima sisi tuhamasishane kupenda nchi yetu, kupenda mitaa yetu. Bwana asifiwe sana. Okay. Haya, ni mojawapo kati ya changamoto za baba wa taifa hizi, mojawapo kati ya changamoto ambazo ndiyo baba wa taifa ametusaidia mengi, hatukatai, tuko huru lakini mojawapo kati ya changamoto ambayo ametuletea Tanzania ni kutuletea demokrasi, kutuletea demokrasia. Na hiyo ndio kidogo ni changamoto hii tunayo hapa eh? Sasa si ndio ambaye mwaka gani ule tisini na ngapi ile ndio aliruhusu demokrasia iingie 92 eh? Karuhusu demokrasia iingie, itakiwa iende vile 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 vile, jamii iseme tunaona fulani anafaa kuwa kiongozi na huyu na huyu na huyu. Hamna vyama, hakuna vyama, si ndio? Hakuna vyama. Jamii tu iseme tu tunaona huyu anafaa, huyu anafaa, anafaa, tuwaweke haya, tuangalie, tupige kura katika hawa, tuanze nani anafaa hapa hizo. Lakini hii mambo ya leo ya vyama ndio maana tuko hapa leo hii, demokrasi tuko leo hii hapa, shinikizo la nini la dunia eh? Eh, watu wakaamua kulifuata Hilo shinikizo la dunia la demokrasi. Mimi nawaambieni hata pia hizi juzi shida hapa, shida ya juzi hapa tarehe 29 ni demokrasi, demokrasia tu. Watu wanadai haki wasioijua kweli, watu wanadai haki wasioijua. Ukiwauliza watakwambia katiba mpya. Hiyo katiba hiyo ukiangalia katiba yenyewe imekaa kisiasa, kidemokrasi. Bwana asifiwe sana. Na haya ninayoongea, hata Biblia hii ukaifunga hivi ndio iko hivyo. Hata ukiondoa hizi imani zetu hizi ndio iko hivyo. Hebu nisomee hii inamhusu Abrahamu 17:5-6. Nisomee tu hapo.
Wala jina lako hutaitwa tena Abramu,
Wala jina lako, endelea.
hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
Ndio. Jina lako litakuwa Ibrahimu, ndio.
kwani nimekuweka uwe baba,
Nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Endelea. Ngapi? Endelea.
kufanya uwe na uzao mwingi,
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana.
nami nitakufanya kuwa mataifa,
Nami nitakufanya Abrahamu,
na mfalme
nitakufanya kuwa mataifa. Abrahamu anafanywa kuwa mataifa,
na wafalme watatoka kwako.
Na wafalme watatoka kwa nani? Kwako. Kwa nani? Abrahamu. Abrahamu ni nani? Ni baba. Sawa. Tukisema leo hii tunataka kukomboa taifa, tunaanza kushughulika na wababa, wanaume kwenye nchi, wanaume wote kwenye nchi. Tukitaka kukomboa jamii, tunashughulika na wanaume. Tukitaka kukomboa viongozi, tunashughulika na wanaume, kuanzia wakiwa na miaka 7 na kuendelea. Tukisema tunataka tushughulike na familia, hiyo ni ya wanawake, wa mama. Maana familia iko nani? Kwa mama. Yaani sasa hivi ukiangalia hata pia kwa nchi yetu ya Tanzania, wanaume walio wazima wanahesabika, wanahesabika kuanzia vijana, wazee, watu wazima. Angalieni mtaona wanaume ambao kabisa wanaeleweka kwamba he is a real, huyu ndio gentleman, wanahesabika, wanahesabika. Kwa nini? Ibilisi amewafunga. Ndio hawa mnaona huko mtaani, ndio hawa mnaona huko mtaani walivyo, si mnaona? Hebu niambie. Ndio mengine nisiongee kwa sababu wengine ni watoto wenu na nyinyi hapa mtanielewa, lakini uelewa wa watu wengine sio bora. Angalieni wanaume wa bongo walivyo, angalieni mtaona tu matatizo, shida. Mtu anaamka asubuhi na pombe, mwanaume huyo ambaye ndio kichwa cha familia, jamii, taifa, anaamka asubuhi amepiga, yuko safi, kaamka asubuhi yuko hivyo. Alafu tunaambie Tanzania bora, unaitoa wapi? Unaitoa wapi? Tanzania mpya unaitoa wapi hapo? Siku hizi kuna mpaka wanaume wa leo siku hizi walivyo, kuna majina huko mnayajua, wanaitwa Mario, si ndio? Majina ya mtaani huko. Wanaume wa leo hawataki kufanya kazi, hawataki, hawataki kabisa, hawataki. Kwa nini? Malezi walivyolelewa. Bwana asifiwe sana. Yani angalieni mtaona, yani haya mambo, yani haya sio mahubiri, ndio ukweli kabisa. Wengine pia mna waume zenu, waangalieni walivyo, mtaona, mtaona tu wako nje ya reli, nje ya reli. Siku akiingia kwenye reli, hujue ana shida, shida imemkabili, ndio anakuja kwenye maadili, anakuja kwenye uadilifu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama Abrahamu anaambiwa hivi na Mungu, nisikilize hapa kwamba mataifa na ufalme wapo kwenye nini? Viuno vyake, si ndio? Maanake kila mwanaume duniani anatoa kiongozi, kila aliye mwanaume Anazaa kiongozi, anazaa taifa. Hebu pima hawa vijana wetu, watoto wenu hawa, wajukuu wenu, angalieni. Je, ana uwezo wa kuzaa taifa? Hivi kabisa akili imefika mwisho mpaka tufikie kuuana? Yaani mahesabu kabisa yamekataa. Na sikatai kwa sababu pia ni unabii, si ndio? Hivi hakuna njia nyingine ya kusolve? Mbona hawa ambao wametupa hii demokrasi, mbona hawa hawauani? Mbona hawa Uingereza wao hawapigani? Mbona hawa hawatekani? Mbona sisi? Mbona hawa Marekani hawa, mbona wao wenyewe hawauani? Mbona wao hawatekani? Yaani shida ni nini? Mbona hawana matamko ya mauaji? Mbona wao hawana? Mbona sisi? Ibilisi amewafunga watu, amewafunga watu. Bwana asifiwe sana. Tuombe sana, tuombe sana, tuombe sana. Na tukishindwa sisi kufanya leo, najua hawa wazee sisi ndo watoto wao, sisi watoto wetu hali zao zitakuwa mbaya sana. Kama tu sisi tuko hivi, yani wajukuu wa hawa wazee au watoto wangu mimi au watoto wenu nyinyi hapa, hali zao zitakuwa ngumu sana, ngumu mno. Watakuja wauane hivi macho kwa macho hivi, hapa na hapa hivi. Yaani mtoto anashuhudia mdogo wake anachinjwa mbele yake hivi hivi. Maana sasa hivi hapa kuna nafuu, si ndio? Mtu anatekwa, si ndio? Itafika mahali kwa kwamba mambo haya yataisha, mtu anachinjwa hapa, dogo anashuhudia mdogo wake anachinjwa hapo akiona. Lakini angalia hawa viongozi wa dini, badala ndio watoe matamko mema ya kuunga jamii, lakini wao wanaigawa jamii, wanatenganisha Waislamu huku, Wakristo huku, wakati jamii yetu hii ya mchanganyiko, sababu Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuombe, tuombe sana. Hebu naomba nizungumze kuhusu mambo ambayo nimeyaona usiku wa leo. Naomba niyaongee. Nimeona tena hapa, nafikiri nitaficha kidogo. Hebu nisome kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza hapo.
Baada ya mambo hayo,
Baada ya mambo hayo,
neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi
neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi, ndoto.
likinena.
Ishia tu hapo. Nataka tuone watu wajue kwamba kutembea kiroho ni kwa njozi, kwa ndoto. Kusema na Mungu ni kwa ndoto, maana Mungu hana mwili. Kwa hiyo ukilala anakujia ndotoni, ndio sasa anakusemesha. Kwa hiyo Abrahamu akawa anasemeshwa katika ndoto, na mimi Mungu amenisemesha katika ndoto, nikaonyeshwa kuna baba anaandaa adhabu kwa viongozi wa dini, anaandaa adhabu kwa viongozi wa dini. Sasa nyinyi muendelee na matamko, na yeye tu kutamka tu. Mimi nimeonyeshwa leo na mtaona itaanza tu muda sio mrefu. Nimeona huyo baba anaandaa adhabu kwa viongozi wa dini, zinaandaliwa. Uislamu wa Kristo inaandaliwa adhabu kwetu sisi viongozi wa dini, kwa Wakristo na kwa Waislamu zinaandaliwa adhabu, zinaandaliwa. Kwa hiyo nawashauri viongozi wa dini, acheni matamko. Mtu hana akiba ya maneno, wewe unaongea vyote unaongea vyote, huna akiba, hujui hata nyakati zikoje hizi za leo. Watu wana hasira, watu wana uchungu, kuna wenye hasira. Leo hii kuna mtu amefiwa na mwanaye, si ndio? Alafu uje utoe kauli ambazo zinamgusa. Huyu mama anakuwa kichaa, anawehuka. Kama ni baba ndo amefiwa labda na mwanaye wa kiume, bado ana uchungu wake, alafu unatoa matamko Ya kidini. Wakati huyo ambaye ana uchungu akija hapa kwangu ndio namtia moyo kwamba tulia, Bwana anaweza, tulia. Alafu nasikia mtu na huko mtaani anaropoka, tuchinjane. Nasikia mtu huko unafikiri huyu itakuwaje? Anaanza kutumia ile akili ya kuzaliwa, ile genuine, ile akili ya muoga ile, unajua ile akili ya mtu muoga, yaani mtu akifikia mwisho pap, alafu hofu ikaamka, kuna jinsi IQ yake huwa inapanda. Hata angalia kuna hiki na hiki. Sisi watu wa dini, kazi yetu kwanza ya kwanza kabisa ni kufanya jamii itulie, alafu imuone Mungu. Ndio kazi yetu sisi, sio kuchochea watu Sasa kuna adhabu inakuja na siisemi adhabu, naijua, lakini kwa sababu ya hawa ndio maana naongea hapa ili angalau basi hata huyo baba ajue kwamba si wote, kuna wengine wana bipolar, wanaumwa bipolar, wana ugonjwa wa emotion, wana ugonjwa wa akili. Ni pasta lakini ana bipolar, ni pasta lakini familia yake imemzingua, mke amemzingua, hali ni ngumu, hamna pesa, hamna maisha, bipolar pu imekuja hapo, anakuja anasema wachinjane, kumbe bipolar kabisa. Unajua bandari bandari bandari, kumbe bipolar, mtu anaumwa. Sababu mtu kabisa mwenye akili timamu hawezi ongea zile kauli. Haya, mwingine kabisa anaongea sasa, wanakuja wanatoa matamko ya haki. Unaona, unajua lazima haki. Mimi wanasema haki na amani viko pamoja, haki na amani viko pamoja. Na mimi pale kabisa na za kwangu haki, furaha, upendo. Za kwangu hizo haki, furaha, upendo. Familia lazima iwe nini? Iwe na amani, haki, furaha na nini? Na upendo. Vyote hivyo vinne vipo. Je, hawa ambao ndio walikuwa basi ndio wanapigania hiyo haki yao, alafu wakaumia, alafu wewe unawapa matamko yale, unawachochea, unawajaza vurugu. Kumbe mpaka utoe kauli ambayo, sababu ukiwa mtu wa dini, Tanzania yote ni ya kwako, wote ni wa kwako, aliyeumia ambaye hajaumia, wote nini? Ni wa kwako, aliyeshinda, aliyeshindwa, wote ni wa kwako. Bwana asifiwe sana. Mimi sipendi kuongea majina ya watu, lakini nasema watu wa balance maneno yao, watu wa balance matamko yao, wa balance. Wengine wameshika nini? Mpini. Wanaupanga tena, wameshika sehemu ya mpini, hawakatwi, hawakatwi. Kwa hiyo muangalie, kuna watu kabisa wakifanya maamuzi yao wao hawana shida. Wewe ambia tu tulieni, tulieni, huu sio wakati wa kuongea, tulieni, ni wakati wa kuunganisha nchi irudi iwe sehemu moja. Tulieni, acheni haya mambo, hawasikii, hawasikii. Ya pili pia nimeona kuna kesi, nimeona kesi, nimeona kesi. Acha niishie hapa pa kesi, nisifafanue zaidi, ila nimeona kesi, lakini kuna jinsi Mungu ameweka uwezo wa watu kushinda hizo kesi, na sio kushinda kwa maana ya kisheria. Mimi kabisa Bwana ameniambia waambie, wakiingia kwenye kesi wasitafute kushinda kwa sheria, kwa utu, watafute kujenga utu. Kuna jinsi watakuwa released, yani kuna jinsi hizi kesi zitaondolewa, kwa sababu kama nisongee sana, kama nisongee sana, ila nasema tu kwamba hata hizo kesi, lengo sio hizo kesi, lengo sio hizo kesi, lengo sio hizo kesi. Kuna kitu kingine.
ambaye mfungwa kesi anataka, na hasa mfungwa kesi anataka watu watulie. Kwa hiyo huyo ambaye ana kesi akionyesha utulivu, amani na zile sifa za kimungu, kesi zinaisha. Tuchague lipi? Tuchague lipi? Tulivu, si ndio? Tulivu ili nini? Kesi ziishe. Alafu ukija hata kimaandiko, hebu niongee tu kawaida hapa. Kuja kimaandiko, shetani ni nani? Tafsiri yake ni nini? Nini maana ya shetani? Kibibilia hiyo ni kimaono. Kibibilia shetani Kiebrania ni mshitaki. Neno Satan, shetani, maana yake ni mshitaki. Alafu kuna ibilisi kiumbe. Kwa hiyo ili ujue kabisa uko na shetani karibu au uko ndani yake, mashtaka hizi hapa. Ukiona umeletewa kesi, ujue kwa mujibu wa Wakristo nani umeletewa? Umeletewa nani? Mashtaka, si ndio? Kibibilia umeletewa nani? Umeletewa shetani. Ukiona unaanza kupelekwa mahakamani, tayari uko wapi? Kwenye mkono nani? Wa shetani. Kwa hiyo tumia akili yoyote, mambo yako yasifike wapi? Mahakamani. Tumia akili yoyote, tumia uwezo wako wowote, mambo yako yasiamshe kesi, yaani mashtaka au ishu za mahakama. Unanisikia vizuri? Maana shetani au ibilisi amefungwa. Yuko wapi? Kifungoni. Mungu amemfunga, amemzuia ibilisi. Yesu alishuka kule kuzimu, akachukua ufunguo za mamlaka, alafu akamfungia kule. Maana yake vifungo vinamhusu nani? Shetani, si ndio? Kwa nini wewe ufanye mambo mpaka uingie huko? Kuna haja gani ufike huko? Kwani wewe hauna akili zingine? Basi kama hauna, Mungu si yupo? Siombe Mungu akwambie. Na Mungu wa leo anaongea na kila mtu anayehitaji kuongea naye, sababu kuna ndoto. Sema tu nyinyi miaka ya nyuma huko mlidanganywa, acheni ndoto, acheni, mkaacha kweli, mkaacha kweli. Manabii wote, manabii wa Ukristo na Waislamu wote, Mungu ameongea kwa nini? Kwa ndoto. Wamelala au walisinzia, alafu ndio ikaja. Hata ile ya ndugu zangu hao Waislamu akasema Qur'ani ilishushwa, si ndio? Ilikujaje? Sio live kama eti kitabu, haya kitabu hicho hicho hapo, okota ukaokota. Hapana, kimeandikwa. Aliyeandika alilala, Jibril akaja akaanza kumwambia ni hivi, ni hivi, ni hivi, si ndio hivyo? Dreams. Wewe ukaambiwa acha, ili hao ndio nini waendelee kukutawala. Maana mtu ambaye anafuta ndoto ana akili, hujasoma, huna elimu, lakini kwa ndoto unafunuliwa. Kesi, mkimbie nini? Kesi. Jiepushe na mazingira ya kesi kesi haya. Ya tatu nikaona ng'ombe aliye kijana. Kaona ng'ombe baadaye akawa kijana. Alafu Bwana akasema waambie wakae kwenye mti imara. Kwenye maono nikaona ni mpera. Hii ndoto si hadisi, ili pia isije kaeleweka. Maana pia kuna wachawi ambao wanajua ndoto. Ukihadisia tu hapa wanajua kila kitu. Alafu wanaenda kutoa maelekezo kama ni hivi, kafanya sasa, kafanya ni hivi, hivi na hivi. Sasa hivi nimeacha ndoto si hadisi tena, maana sasa nawapa wachawi akili. Si hadisi tena, nimeacha. Nimeona ng'ombe, tafuta mwenyewe ng'ombe ni nini. Tafuta mwenyewe huyo ng'ombe alikuwa mazingira gani. Mazingira mimi nayajua, kwa hiyo siyasemi. Kwa hiyo nikaona ng'ombe alafu akawa kijana, alafu akawa na vizia. Aliye kwenye mti ng'ombe hatamgusa.
Aliye chini kwenye ardhi, aliye chini kwenye ardhi, ng'ombe anamshambulia. Tafsiri ya mtu niliwaambia nini? Ni mtu eh? Kila mtu wa Mungu, tafuta mtu mwema ukae kwake, ujishike kwake. Tafuta mtu mwema, yani usiishi mwenyewe mwenyewe. Tafuta mtu aliye mwema tena ambaye jamii inamwamini, ukae pale kwake, ujiunge naye, ndio salama yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya, naomba nimalizie tu hapa, si niseme, si niongee au niache tu eh? Niongee kwa password eh? Tanzania tumeingia kwenye kipindi cha dhiki. Dhiki kwa maana ya shida, mateso, yani nisemeje, yani kiroho hatuko sawasawa, kiroho hatuko vizuri. Okay, huko rohoni George nini tena nanikea mwangu hivyo. Kiroho hatuko vizuri. Naomba utoe hiyo. Kiroho mambo hayako sawasawa, unahitaji hekima, unahitaji hekima. Ni kipindi cha watu wa Mungu kuishi kwa hekima, maana Mungu ameamuru haya mazingira. Hapo hapo chini, Mungu ameamuru haya mazingira. Bwana asifiwe sana. Naomba kwa leo niishie hapa sasa. Leo nataka tuingie kwenye maombi na kila mtu uombe. Tutaomba kama Elia alivyofanya kubadilisha nini upepo sasa. Huu upepo ambao tunauona Tanzania hapa, tuombe Mungu aweze kuondoa, lakini pia upepo ambao upo kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kazini kwako, kwenye biashara, kama kuna upepo mbaya unaona unapita, tutaomba leo uondoke. Kwa tutaombea nchi yetu kuondoa upepo mbaya, lakini na familia zako, uchumi na kadhalika, sawa eh? Tutaomba kama Elia. Elia aliomba mpaka kuona mvua imeshuka. Kwa na sisi tuna siku 50. Hata siku 50 zikafika, tukaona bado tunaendelea, na tukiendelea itakuwa sasa itakuwa ni nini? Ni siku ambazo hazina namba, mpaka tuone upepo ufanyaje, umechange. Yaani mimi ninge yani kila ukilala hivi kuna kitu unaona tu mauti, unaziona mauti, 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 mauti. Mara unaona watoto, mara unaona sijui wachungaji. Kama juzi nikaona ile siku ambayo yule bwana alifariki, usiku naona mtu mwenye okay, tuache. Kwa hiyo rohoni mambo yako sawa sawa kabisa, mambo haiko sawa kabisa, haiko sawa kabisa. Yaani Bwana angewafunulia na nyinyi mkaona jinsi mawazo ya watu yalivyo. Hivi kama kuna watu walikufa mwaka 98 alafu watu hawajakemea, alafu leo watu wakafa tena, ni sahihi kunyamaza? Sio sahihi, sio sahihi. Ni kushauri tu au kuongea kwa hekima tu. Nimesikia baadhi ya matamko fulani fulani ya watu kwamba mwaka fulani kule Zanzibar kwamba kuna waliouawa na wale waliouawa ni kana kwamba ni walio wa Waislamu, alafu sasa hivi kuna ambao pia mfanyaje wameuawa hivi juu hivi. Kweli kuna hivi ni Waislamu peke yao wajuzi hapa? Si wote tu.
Na hata kama ingekuwa sio Waislamu ni wengine, ni sahihi mtu kufa? Sio sahihi. Kwa hiyo kifo nitakukemea tu, sio mlinyamaza, kwa hiyo na huku ufanyaje? Mnyamaze. Sio sahihi. Ni kushauri tu kwamba jamani, watu hebu tutumie akili zingine, tuepushe nini? Vifo. Sio eti jana mimi nilifiwa na mtoto, wewe haukulia, kwa hiyo na wa kwangu amekufa usilie. Kweli? Jana mimi nilifiwa na mtoto, hakuna aliyenitetea. Kesho amekufa wa kwako, unyamaza hivyo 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 hivyo, maana hata wa kwangu ulinyamaza. Hapana, hapana. Alafu mwaka 98 mpaka leo miaka mingapi? Ishirini na ngapi? 27. Huyo ni mama ambaye ana watoto ngapi? Watatu, si ndio? Ni mwanamke mwenye watoto watatu hao, si ndio? Kabisa, watatu au hata wanne kama inawezekana. Kwa mwanamke kabisa huyo tayari ni mtu mzima, miaka 27 kabisa, ni mkubwa kabisa huyo. Umri wa mtu kabisa huo. Yaani unaongea mambo ya mwaka 98, unaongea leo. Na hata kama ni kweli, sio sahihi. Watu wajue hivi, sisi ni Watanzania. Akifa Mtanzania aliye Mkristo, aliye Muislamu, asiye na dini, wote tuhuzunike kwa ajili yake, alafu tuepushe wengine wasife tena. Ingekuwa ni uwezo wangu mimi, kuna jinsi ningeshauri, ila sina huo uwezo. Kuna jinsi ningeshauri, kuna jinsi ningeshauri tu, ningeshauri hewa. Mtumishi kumshauri nani? Ningeshauri hewa. Tusitafutane hapa maswali, tusitafutane miundombinu. Ningeshauri hewa, ningeshauri mbingu, ningeshauri na ardhi kwamba hebu next time hii njia tusitumie tena, tusitumie tena. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame tu, naomba tusimame. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba uniondolee kila upepo mbaya kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, niondolee upepo, niondolee upepo, niondolee upepo katika eneo langu, katika mtaa wangu, upepo wa mauti, upepo wa vifo, upepo wa shetani kwenye maisha yangu, katika nchi yangu. Sema huo upepo ninauondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, siku ya leo naomba unitenge na mabaya yote niliyokusudiwa na muovu shetani kwa jina la Yesu. Haya, endelea kuomba kila mmoja sasa, endelea kuomba, jitenge, omba tu, omba tu, mwambie Bwana akutenge, akutenganishe na mabaya na kila upepo mbaya. Baba, nitenge, nitenganishe na upepo mbaya, upepo wa mauti, upepo wa vifo. Naomba unitenge, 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 nitenganishe, nitenganishe, nitenganishe na upepo wa vifo, na upepo wa kuharibikiwa. Baba, nitenganishe, nitenge, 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 nitenge kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Upepo mbaya, upepo wa kuzimu, siku ya leo ukatoweke, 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 ukaondoke, ukatoweke kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fukuza huo upepo mbaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe shetani, juu ya nchi yangu ya Tanzania na kuondoa, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Upepo mbaya toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Sema ninafuta kila matamko Yaletayo mauti, yaletayo vifo, yaletayo vita, kila matamko yaliyotamkwa juu ya nchi hii, sema siku ya leo ninayafuta kwa jina la Yesu. Matamko ya vurugu ninayafuta kwa jina la Yesu. Kila tamko la kuzimu juu ya nchi yangu, juu ya familia yangu, siku ya leo, siku ya leo ninafuta kwa jina la Yesu. Kila matamko kwenye uchumi wangu ninafuta matamko ya kuzimu. Sema futika, futika kwa jina la Yesu. Hebu futa, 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 futa matamko aliyoongea kiongozi wa dini, aliyoongea mume wako, aliyoongea mke wako, aliyoongea baba yako, matamko yote mauti ninayafuta, futa, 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 futa. Endelea kuomba, futa, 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 futa matamko, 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 matamko ya kuzimu, matamko ya uchochezi wa kuondoa amani, wa kuondoa haki, wa kuondoa upendo, wa kuondoa furaha kwenye familia, kwenye ndoa, katika kanisa, juu ya nchi. Hayo matamko futika, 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 futika. Ndio, ndio, ndio. Omba, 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 omba. Nenda kinyume na hayo matamko, enda kinyume na hayo matamko, enda kinyume, enda kinyume, enda kinyume na hayo matamko mabaya, matamko ambayo ameongea mume wako, ameongea mke wako, ameongea mtoto wako, ameongea kiongozi wa dini, ameongea kiongozi wa siasa, matamko mabaya, futa, nenda kinyume nayo, maana Bwana leo anaondoa, Bwana leo anabadilisha. Badilisha Bwana kwa damu ya Kristo, naenda kinyume na kila matamko ya kuzimu juu ya nchi yetu, juu ya familia zetu. Haya matamko naenda kinyume leo na kuyafuta. Futika, futika, futika matamko ya kuzimu juu ya kazi yangu, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, futika, futika, futika. Mashakanturiandarabasika. Omba, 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 futa, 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 futa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ninaharibu kila uumbaji uliofanywa kupitia matamko ya kuzimu. Sema hiyo kuzimu iliyokuja kwenye maisha yangu kwa njia ya uumbaji kwa matamko, sema ninaharibu kwa jina la Yesu uumbaji wa vita, uumbaji wa faraka, uumbaji wa vifo, uumbaji wa mauti. Sema ninaharibu juu ya nchi yangu, juu ya familia yangu, juu ya uchumi wangu. Sema ninaharibu kwa jina la Yesu. Endelea kuharibu, endelea kuharibu, haribu, haribu, haribu kazi ya shetani ya uumbaji juu yako. Haribu, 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 haribu. Endelea kuomba, sio kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaharibu sasa hiyo mauti, hiyo mauti, hivyo vifo ambavyo vinatengenezwa, hiyo mauti ambayo Ibilisi anatengeneza, ramanda kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, ninaharibu, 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 ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kazi za shetani juu ya nchi hii tunaharibu, ninaharibu katika jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe mti wa uzima, nipe mti wa uzima nitakao dumu nao. Ee Bwana Yesu, niinulie mtu atakayenipa amani, atakayeleta haki, atakayeleta upendo pamoja na furaha. Sema, ee Bwana Yesu, inua mtu Tanzania, inua mtu Tanzania atakayeleta amani na upendo na haki na furaha juu ya nchi hii. Ewe mtu, ewe mtu uliyefungwa huko uliko, sema na kufungua sasa, na kufungua sasa. Sema funguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kila mmoja, ita mtu, ita mtu, ita mtu, ita mtu, ita mtu, mtu ambaye ataongea Mtu ambaye atafungua nchi hii, mtu ambaye atafungua familia yako. Shaka mango yanga na masika. Yamkini ni mke wako hamuelewani, yamkini mume wako hamuelewani. Ainue mtu huko, ainue mtu huko ambaye atamshauri, atabadili akili yake kwa jina la Yesu Kristo. Masha kando na masika. Inua mtu, inua mtu, inua mtu, apeleke ushauri, apeleke ushauri juu ya nchi, kwa viongozi wa nchi, apeleke ushauri kule jeshini, apeleke ushauri. Inua mtu, inua, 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 inua. Baba, inua watu wako, inua mtu wako sasa. Huyo mtu aliyefungwa leo afunguliwe, leo afunguliwe. Huyo mtu aliyefungwa rama ye kama ntori yangu na masika, nainua mtu, nainua mtu. Baba, inua mtu sasa kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa, inua mtu, inua mtu, inua mtu, juu ya kanisa, inua mtu, inua mtu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, inua mtu sasa, inua watu e Bwana, inua watu juu ya nchi ya Tanzania, inua watu Bwana, inua, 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 inua watu e Bwana, ye kamanda na basika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Sema nakataa dhiki, nakataa mateso, nakataa mahangaiko, nakataa vifo kwa jina la Yesu. Sema nakataa dhiki, hali mbaya ya maisha naikataa kwa jina la Yesu. Hali mbaya ya familia, hali mbaya ya uchumi, hali mbaya ya kiafya, sema ninakataa kwa jina la Yesu. Hali mbaya ya kanisa, sema nakataa kwa jina la Yesu. Hali mbaya ya nchi, sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, naomba ulinzi wako Bwana, unilinde familia yangu, uilinde Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kaa kimya niombe. Sasa kaa kimya niombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, Bwana Yesu, naomba ulinzi wako kwa watu hawa walioko hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video na kule YouTube. Baba, naomba ulinzi kwa watu hawa sasa, katika jina la Yesu Kristo. Wape amani, wape haki, wape upendo, wape furaha, wakushuhudie wewe, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Yule ng'ombe anayevizia, Bwana watenge watu hawa na kila ng'ombe anayeinuka, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Bwana asifiwe sana. Ni muda tu umeisha, lakini ningeongea ongea kidogo na ningeongea tu kwa faida ya watu wote tu kwenye audio na video. Kuna wakati naweza nikatoa ushauri kwa wakati huu ukawa haufai kabisa, lakini wakati wako ukifika huo ushauri unafaa. Yaani naweza nikatoa ushauri kwako, sawa eh? Ukawa haufai kabisa kwa sababu si muda wake hujafika huo ushauri, lakini muda wa ushauri ukifika unafaa. Mungu amenifundisha na ameniambia, na huwa nafanya hivyo, ni washauri watu kinabii, kinabii. Watu wengi wanakosea sana kuoa na kuolewa kwa sababu kipindi chao cha mahusiano huwa hawaambii watumishi wa Mungu, tena hasa sisi ambao tuna mambo ya unabii haya huwa hawasemi. Unaambiwa tayari mtu yuko tayari ameshaingia. Kwa hiyo ni washauri watu kwenye audio, kwenye video, hata kama wewe ni mzazi una mtoto wako anataka kuolewa au kuoa, tafuta kwanza mtumishi ambaye ana roho ya unabii wa kweli. Acha hawa makanjanja hawa watafuta hela hawa, acha hao, acha hao, maana watumishi wa kweli wa Mungu mnawajua. Yaani kuna jinsi tutaona tu. Acha hawa ambao wanatafuta hela hawa wanapiga piga, acha hao. Wakiwaona watawashauri vizuri, sio tu kwenye masuala ya ndoa hizi, hata pia kwenye mambo ya ushirikiano, ushirika wa kibiashara, makampuni haya. Kuna mtu sasa umemuona Labda ni tajiri, anaweza akashare mtaji. Kabla hujachukua maamuzi, tuone sisi kwanza tukushauri, tukwambia ile anafaa au hafai. Jana juzi hapo kuna mama mmoja naye alikuwa apigwe tukio. No, nafikiri ni rafiki yake, nafikiri jamaa yake ilikuwa apigwe tukio, na watu huwezi kuwajua, maana watu mwilini ni wema. Watu wanavaa ngozi ya kondoo, huwezi kuwajua, ni mpaka uwe na roho ya unabii. Kwa hiyo tuwe na umakini sana. Bwana asifiwe sana. Naomba ufunge macho alafu ushike na sadaka yako. Kama hukujaliwa kuwa na sadaka, mkono wako mmoja unaweka moyoni, alafu nitaomba sasa. Funga macho yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video na kule YouTube. Bariki watu hawa, mfalme wa amani, wamekutafuta wewe. Bwana Yesu, ubariki na watoto wao na waume zao na wake zao na familia zao. Bwana wabariki, Bwana wainue, usiwache wakapotea, usiwache wakaanguke. Bwana Yesu, hata yule ambaye hakujaliwa kuwa na hazina siku ya leo, pia usimpungukie, maana wewe unaangalia moyo. Bwana Yesu, ponya watu wako, ponya nchi yetu, taifa letu, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya.